Wa polisi kisiwani Mombasa wanawasaka wahusika wakuu kwenye sakata ya mihadarati aina ya cocaine baada ya mwanamke mmoja kukamatwa mjini Mombasa.
Naam, Nuru Murshid mwenye umri wa miaka 29 alikamatwa na pakiti 35 za kokeni inayoaminika kuwa na thamani ya shilingi milioni 100.
Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki ni kwamba maafisa wa polisi wanakisia kwamba mwanamke huyo siye mmiliki wa dawa hizo.
Baada ya kumtia mbaroni Nuru Murshid mwenye umri wa miaka 29 katika mojawapo ya nyumba mtaani Utange, kaunti ya Mombasa, maafisa wa polisi wameshinda wakimsaka mshukiwa mkuu anayeaminika kuwa ndiye mmiliki wa pakiti hizi 35 zilizokuwa zimefichwa kwenye kijisanduku, thamani yake ikisemekana kuwa zaidi ya shilingi milioni 100. Kulingana na maafisa wa polisi, mshukiwa aliyekamatwa alikuwa ametumwa na watu wasiojulikana. Msako unaoendelea unalenga kuwakamata washukiwa zaidi wanaodaiwa kuhusika katika uuzaji wa mihadarati. Aidha, kufikia sasa vitengo vya kupambana na ulanguzi wa mihadarati kimekuwa mbioni kutegua kitendawili hiki. Polisi wanachunguza kujua iwapo mihadarati hii ilikuwa inasafirishwa hadi mataifa ya nje au kuuzwa humo nchini. Siku tatu zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta akiwa katika kaunti ya Mombasa alitaka vitengo vya kukabiliana na mihadarati barani Afrika kushirikiana ili kukabiliana na mihadarati barani Afrika.
Transnational crimes cannot be tackled without cross-institutional as well as cross-border cooperation. Transnational organized crime networks continue to exploit legitimate public institutions established to support financial and business services. Preventing and containing transnational organized crime therefore demands a concentrated cooperative effort by all actors in the prevention, investigation, prosecution, and asset recovery segments of the justice chain.
Wanapoendelea na uchunguzi wa kumtia mbaroni mshukiwa mkuu aliyetajwa na Nuru Murshid, sampuli za mihadarati hii tayari zimepelekwa katika maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi, huku mshukiwa Nuru akitazamiwa kufikishwa kizimbani Jumatatu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.